Nakusalimu tena kwa jina la Yesu. Ni wakati mzuri twende tukalisikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kuinua na kuimarisha viwango vya ibada katika roho na kweli ndani mwa madhabahu. Kuinua na kuimarisha viwango vya ibada katika roho na kweli ndani mwa madhabahu yako. Jamani, Bwana asifiwe. Tumekwisha kuona hili somo kwa mapana sasa, na huwa nasema siwezi kurudia yote, ni machache tu naweza kuyarudia. Jambo la kwanza katika somo hili tumeona maana ya ibada. Wale mnaofuatilia YouTube utakuta YouTube maana ya ibada, lakini pia tumekwisha kuona umuhimu wa ibada. Umuhimu wa nini jamani? Wa ibada. Tumeona mambo makubwa manne. La kwanza, kusudi la Mungu kumuumba mtu ni ibada. Jamani, amina. Hakuna kusudi lolote linalosababisha uishi, linalosababisha uwe hivi ulivyo leo, ni ibada tu. Hakuna jambo lolote lililomshawishi Mungu kukuumba wewe ama uzaliwe wewe, halipo zaidi ya yeye kutaka ibada kutoka kwako. Usipoabudu ni kumchukiza Mungu sana. Jamani, amina. Tafuta makusudi yote unayoweza kuyataja. Tafuta vipaumbele vyote unavyoweza kuvitafuta. Kinachomshawishi Mungu kukupa pumzi, kukupa uhai, kukulinda ni ili umche yeye tu. Anatafuta ibada kwako. Kilichosababisha Mungu akuumbe kwa mfano wake, kwa sura yake, na ukafanania na Mungu, si chochote ila ni kumwabudu tu. Anataka worship, worship yako umwabudu. Hilo ndio jambo la muhimu pekee anaona Mungu kwako. La pili, umuhimu wa ibada ni kutimiza amri maalum ya kifalme, yaani amri ya kimbingu. Tunatimiza amri maalum ya kimbingu kwa sababu yeye ametuumba kwa ibada, basi lazima tutimize amri maalum ya kimbingu ya kifalme, yaani amri ya Mungu. Watu wamwabudu yeye. Jamani, amina. Watu wasipotoa ibada wameonyesha dharau isiyowahi kutokea, na hicho kitu ndicho kinachomghadhabisha Mungu. Watu wanapoacha ibada ni moja ya dharau mbaya wanaomwonyesha Mungu, ni moja ya kashfa wanayoonyesha mbele za Bwana, ni moja ya matusi wanayoyatoa mbele za Bwana, wakionyesha pamoja na kutuumba wewe sio muhimu, ila viko vitu vya muhimu kuliko Mungu. Nilikuwa namsikia kijana mmoja kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok, anasema mimi nimechagua kumcha shetani, na hilo kundi ni kundi la wakana Mungu. Kwa nini mnaopenda ma hip hop? Tatizo hamjui historia, ni wakana Mungu. Hata kama utasikia anataja jina la Mungu, usidhani ni Mungu wa kweli. Hawa ni wakana Mungu, wana imani bora kushikamana na shetani kwa sababu anatimiza mambo yao. Ndo sera zao, na wamesajili katika mifumo ya kidunia.
Wana maibada zao, wanasema bora shetani, bora Farao kuliko Musa. Hawaamini juu ya Mungu, waabudu hip hop wote. Na mashabiki wa hip hop wako kwenye kundi la wakana Mungu. Na ndio maana sikubaliani na sikufundishi na siamini kutunga nyimbo za muziki wa hip hop makanisani. Leo makanisa ya Kipentekoste yanatengeneza hip hop. Hawa ni wakana Mungu. Tasikia anaimba yes Master Jesus, Master Jesus. Wacha uhuni. Na wachungaji acheni uhuni, maaskofu acheni uhuni, ninyi washirika acheni uhuni, acheni kubaka ibada, acheni kuwa wabakaji wa ibada za Mungu wa kweli na kuzipeleka kwa mashetani. Hivi naeleweka nyinyi? Tasikia wanawake wameweka maipo kwenye simu, nyinyi mtasikia yo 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 yo, na vidole utafikiri vichanio vya nywele. Maaskofu wamekaa hapo, vijana ndo wanalepu tu. Sikia yo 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 yo, saa ya uamsho na urejesho. Acha uhuni. Hata kama ni askofu, acha uhuni. Waskofu sio mbingu, waskofu ni cheo cha dunia katika kutambua nafasi za kidini. Chama naeleweka vizuri? Hapa anazungumzia ibada za kweli. Amina, ibada za kweli. Ndio kanisa halina ibada, lina vituko ndani mwa ibada, lina usanii ndani mwa ibada. Limeacha dhima ya kumwabudu Mungu ni kukata mauno tu, kuzini madhabahuni. Watu wanakuja mastepu ya kunengua hapa, wanazini madhabahuni. Hapa tunasema inueni viwango vya kweli vya ibada ya kweli ya Mungu aliye hai. Haleluya! Sema inua viwango vya kweli. Siku hizi baba wachungaji wanakaa madhabahuni, wanaangalia tu viuno vya watu huku madhabahuni. Tunakataa dhambi na mzaha, tunakataa dhambi na mzaha, tunakataa dhambi na mzaha madhabahuni. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuna sanaa zimeinuka ndani ya makanisa badala ya ibada. Mungu hajakuumba kwa ajili ya kuleta sanaa, visanaa, sanaa vya hovyo. Najua Mungu anaweza akawakilisha neno la unabii katika picha fulani, lakini sio picha ambazo zinaonyesha dhambi. Inaeleweka kanisa la Bwana? Halo? Jamani, amina. Tunatimiza. Umuhimu namba 3 ni asili ya kiroho kwa watu wa kiroho wanairudia. Lazima watu wanapokuja ibadani, maana yake ni kurudi kwenye asili ya kiroho kwa watu wa kiroho. Mungu ni roho, na wamwabuduwe yeye inawalazimu, inawapasa, wanatakiwa wawe rohoni, spiritual. Mtu eti anasema naabudu, alafu anakumbuka mpaka mbwembwe alizokuwa anafanya, alafu utasikia anawaambia watu, ila leo nimeigiza vizuri. Eti uhuni huo, uhuni. Hizo ni sanaa hizo. Ibada kanuni lazima ujielekeze nafsi, roho, moyo, fikra, fahamu, mawazo yote umpe Mungu. Kinachoendelea hapo ni Mungu, hukumbuki kingine. Ibada haina mfumo wa kutunga taratibu. Ibada ni tukio maalum ndani mwa ibada linalofanyika na waabudu wa kweli kwa Mungu wa kweli. Halo? Halo? Kanisa la Mungu naeleweka? Leo ibada zimekufa. Kuna vihamasisho wanavyoviweka watu ili kusababisha watu wakae ibadani. Hapana, hapana. Alafu kanisa la Mungu wa kweli sio wingi wa watu wala sio uchache wa watu, ni viwango vya utakatifu na ubora katika kumwabudu Mungu. Jamani, amina. Ni viwango vya utakatifu.
Nani? Mungu aliye juu. Yaani pana ubora, au watu wanaoabudu hapo wametafuta ubora wa ibada na wanamwabudu Mungu katika utakatifu wa kweli. Wamechagua ubora. Ubora ni viwango vya kiroho. Jamani, haleluya. Sio mifumo na taratibu. Mwambie mwenzako, mche Mungu wa kweli. Mwabudu Mungu wa kweli katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na maandiko tulishaangalia mengi. Mtafuatilia huko YouTube mtayaona. Baada ya hapo tukaangalia aina tatu za ibada zifanywazo na watu au za ibada zinazoabudiwa na watu wanaoabudiwa. Ibada, aina tatu za ibada. Namba moja, tuliona ibada kwa Mungu wa kweli ambaye nimetoka kusema mema yake. Jamani, haleluya. Kwa Mungu wa kweli watu wamwabudu yeye, watu watoe ibada kwa Bwana na sio kwa shetani. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2, walipokuwa wakimtolea Bwana ibada, Roho wa Bwana akasema, nitengeheni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Mahali pa ibada Bwana ana nafasi ya kusema halo. Na Mungu anataka watu awachumie ndani mwa ibada, kwa sababu wamechagua ubora na wanamwabudu Mungu wa kweli, na Mungu anawasemesha katika ibada. Leo ndio maana Mungu, nguvu ya neno la ufunuo na nguvu ya neno la unabii katika ufunuo halipo, kwa sababu watu ibada wanafanya vituko. Hebu tumwabudu Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Leo mimi inaniuma kwa sababu mimi nimetoka kwenye kanisa lililokuwa hai, sio kanisa la sasa hivi la vituko. Kanisa nililotoka mimi ambalo tangu naokoka nimekuta kanisa, huwezi kukuta maigizo ndani ya kanisa, huwezi kukuta ngonjera eti siku ya kutegemeza si sikukuu kuna mangonjera. Huwezi kukuta maigizo ibadani, vituko. Yaani unakuta pale ni nyimbo za kiroho, tenzi zinaimbwa mpaka watu wanajaa roho, watu wanaimba mpaka wanafurika, wanaimba tenzi, pepo zinasema tunatoka, wepo unashuka, watu wanaimba tenzi tu. Soma nyimbo ya leo ya kisasa, makodi mengi, mbwembwe nyingi, dhambi ndani ya waimbaji na wahubiri wamejaa takataka, yani vituko kwenye ibada. Hapana, hapana, lazima tuinue tena viwango vya rohoni, na inawezekana, nasema inawezekana. Ni mtu mmoja tu anasema mimi sitaki kuishi hapa katika level ya viwango hivi, nataka nimuone Bwana, na tutamtafuta na atatutokea kwa viwango hai. Bwana asifiwe. Kuinua viwango vya kiroho ni kukataa aina ya viwango fulani vibaya na kuimarisha viwango bora vya kimungu. Mimi nimekuta kanisa liko salama, watu wanaomba kweli, sio maigizo ya maombi. Tuwakuta kwenye maombi wanaomba kweli, wanapiga magoti, wala kuna maiki wala nini, ni sauti za kawaida, lakini sauti zinazosikika hapa unaweza kusema watu ni nini? Mtu anaomba, anamlilia Bwana, akitoka uweponi anasema nilikuwa kwa Bwana, nilikuwa nazungumza na Bwana, nilikuwa napokea maelekezo ya Bwana. I say, nasema tuinue viwango tena, turejeshe uamsho wa kiroho katika nguvu za Bwana. Nyinyi mliokoka sasa hivi, acheni kutuharibia kanisa. Nyinyi mliokoka sasa hivi, wacheni kuleta takataka na mbwembwe za dunia. Kanisa la Mungu sio jengo wala dhehebu wala jina la dhehebu lililosajiliwa na serikali. Ni watu waliokoka, waliotubu dhambi, walioacha dhambi, Wamekataa dunia na wamekubali waishi na Bwana. Haleluya! Wamejitenga na mifumo ya dhehebu na dunia, wamechagua ubora wa kiroho. Inawezekana kwako leo, inawezekana kwako leo, na ukatembea na Mungu kama baba zetu, kama wazee wetu, kama mitume, kama manabii, kama watu wa Biblia. Inawezekana hata kwako leo. Pokea neema ya Bwana katika jina la Yesu. Halo, halo, lazima tujitoe. Sijakuta kanisa la kiuni na wala siamini kuwa na kanisa linalosema new generation, kanisa la kizazi kipya linacheza step tu siku za hapana. Ise, nitabaki na kanisa lile la mzee wa siku, kanisa la mzee wa nini? Wa siku. Yeye azeki ila ni mzee wa siku. Jamani, amina. Kanisa lenye viwango vyake vimehakikiwa, hakuna dhambi, hakuna mizaha, hakuna vituko, ni kanisa piwa. Jamani, amina. Mwambie wenzako, chagua viwango bora, wacha kutafuta viwango dhaifu. Furaha gani kusema mimi ni mwanachama wa kanisa fulani la Kipentekoste huku una sifa ya Upentekoste? Kuna faida gani? Kuna faida gani kuitwa Mpentekoste huku huna sifa ya Upentekoste? Umepoteza. Halo? Mwambie mwenzako, wewe una faida gani uliyekaa hapa? Una faida gani kuitwa Mkristo alafu sifa ya Ukristo umepoteza? Halo? Kuna faida gani? Enenda sawa sawa na sifa ya hayo majina ya Upentekoste na Ukristo. Enenda sawa sawa, imarisha viwango vya roho. Mungu akupe neema katika jina la Yesu. Abuduni Mungu wa kweli. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Sasa hichi kipengele hiki cha kuitoa miili hiki kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 8. Sasa hapa ndio watu wametoa miili mpaka wanazini sasa. Yaani ametoa mwili badala ya kutoa mwili kwa maana ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa wametoa mwili kukata viuno sasa. Nasikia haya, cheza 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 cheza. Wanakata viuno, wanazini madhabahuni na watu wanashabikia uovu. Si wameambiwa toeni miili? Sasa ndio kutoa miili humo mbwembwe. Utasikia step zinachezwa siku hizi. Si nani aje hapa, njoo mzee wa kanisa. Njoo mzee wa kanisa. Watu wako kucheza step za Mungu. Zinaitwa za Mungu, sio za shetani. Hivi leleka kanisa. Utasikia hacheza na Yesu cheza. Na utikisa kiweza. Cheza na Yesu cheza, cheza. Cheza na Yesu cheza, cheza. Cheza. Huyu alishakuwa Mpentekoste pia, hajui hata kucheza. Jamani, weka zuri. Hapo ni viwango ibadani, utasikia cheza na Yesu cheza, cheza, cheza. Yaani kifua kinasogea. Siku hizi kuna step na wameweka na mipasuo iko hapo. Wapentekoste wameweka na mipasuo hapo, utasikia cheza na Yesu cheza. Hata sijui vinachezeje miguu yao utafikiri. Ndio mnaenda kwenye masherehe ya harusi. Kwenye masherehe ya harusi Wapentekoste wamekaa hapo, eti tumejaa roho. Siku hizi uhuni umeingia kweli kweli. Sketi zinapasuliwa hapa mpaka akitembea chupi yote inaonekana. Na siku hizi vidada vingine havivai mpaka chupi ndani. Ni viuni kwenye sherehe za harusi. Kikibetuka hivi tayari kishaonyesha Afrika Mashariki yote na kati. Tukikwambia kaa kwenye ibada utaki, lakini kwenye sinaa watu ndio wanashobokea. Okokeni leo. Inueni viwango vya Mungu wa kweli. Msitoe miili kwenye zinaa wala usinifu wala starehe za dunia. Itoeni miili yenu iwe ibada yenu ya maana kwa Mungu. Jamani, amina. Lete maisha yako, lete mwili wako kwa Bwana, lete ibada kwa Mungu.
Namba mbili, aina ya pili ya ibada, ibada kwa shetani. Wana wa Mungu, naeleweka? Naeleweka mtu wa Mungu? Ibada kwa shetani. Kutoka 20 mstari wa 4 hadi wa 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Wakolosai 3 mstari wa 5. Kutoka 20 mstari wa 4 hadi wa 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Wakolosai 3 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 28. Ibada ya mashetani ni ibada za kuabudu miti, uumbaji, vitu. Jamani, naeleweka vizuri? Nishasema sana. Namba 3, ibada za kibinadamu ambazo hazina Mungu. Ibada za kibinadamu. Wakolosai 2. Ibada za kibinadamu. Wakolosai 2 mstari wa 20 mpaka 23. Hizi ni ibada ambazo watu wametunga. Watu wanaheshimu vikundi mbalimbali, lakini sio ibada kwa Mungu wa kweli. Watu wanaheshimu vyama, lakini sio ibada kwa Mungu wa kweli. Watu wanaheshimu sherehe, lakini sio ibada kwa Mungu wa kweli. Watu wanaheshimu vitu vinavyoitwa secularism, elimu dunia, lakini sio ibada kwa Mungu wa kweli. Watu wanaheshimu taratibu na mila mbalimbali za kijamii katika maeneo husika, bila kujali zinawakosesha kwa Mungu, lakini sio ibada kwa Mungu. Watu wako tayari waheshimu misiba, lakini sio ibada kwa Mungu. Hizi zinaitwa ibada za kibinadamu. Mwambie mtu sherehe, yuko tayari alale kwenye sherehe, yuko tayari hata kama ni mume wake ampige, lakini sherehe lazima aende. Lakini mwambie kanisani, utasikia mume wangu, mume wangu, lakini kwenye sherehe zao yuko tayari afukuzwe, lakini sio sherehe aikose. Ndio roho iliyoinuka katika kizazi cha wanadamu. Yuko tayari mtu apoteze mke, lakini asiache mipira, asiache mpira. Ibada zinaabudiwa. Yuko tayari mtu asitoe mahitaji ya nyumbani, lakini apeleke mambo yake kwenye music ya kisanaa. Nyumba inakufa na njaa. Ibada za kibinadamu. Watu wanatukuza pesa kuliko Mungu. Ibada za kisanamu. Watu wanatukuza kazi zaidi kuliko kumpa Mungu nafasi. Ibada za kishetani. Watu wanaabudu vitu walivyojiwekea, na ndani yake kuna sheria za ukali. Halo, kanisa ya Bwana, eleweka vizuri. Wakolosai 2 mstari wa 20 hadi 23. Utaosoma.
Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo,
Basi kama umekufa pamoja, mwambie mwenzako, hivi wewe umekufa pamoja na Yesu wewe? Muulize mwenzako, hivi kweli wewe umekufa pamoja na Yesu au umekufa na dunia? Lakini mtu aliyekufa na Yesu, sikiliza anachosema.
mkayaacha yale mafundisho
Kaacheni mafundisho yenu ya kwanza ya ulimwengu.
ya ulimwengu,
Yaani dunia ina mambo yake, yanafundisha, inaelimisha, ina mifumo yake, ina dini zake ndani ya kitu kimoja cha dunia. Dunia ina mila na desturi za kipagani, umizimu, kuabudu mizimu, kuheshimu wahenga, kuabudu makaburi, kuwatukuza wafu. Ile dunia ina mambo yake na dini zake. Watu wamefundishwa kunywa pombe na kupika pombe, ni elimu zile, ni dini. Halo?
Katoto kanafundishwa kupenda mchezo kutoka katoto, ni dini. Naomba niwaambie, na mpira, Mungu wa mpira anaitwa kwa Kiyunani Olympus. Mungu wa mchezo wa mpira anaitwa Olympus. Wagiriki wanaelewa, hata atakaponisikia clip. Watu wanaopenda michezo na sanaa, Mungu wao anaitwa Olympus. Waingereza wakatoa hilo neno Olympus wakaita Olimpiki, manake Mungu wa michezo na sanaa ni Mungu wa Kigiriki. Hivi naeleweka nyie kanisa? Dunia mnanisikia? Ndio maana utakuta miziki na michezo iko hapo, mipira na vituko viko hapo, watu wanatelekeza ibada. Kwa sababu gani? Mungu wa mchezo amewabeba Olympus, kwa Kiingereza Olimpiki. Angalia wote waliofungwa jana kwenye mchezo wa jana mliosikia, leo hata ibadani hawajaenda, wanahoma. Ndipo utakapojua nguvu ya Mungu wa Olympus. Watu mpaka wanatoa kafara wake zao. Hilo ni Mungu, ni sadaka ile. Watu wanatoa kafara, anasema ikifungwa timu fulani kama sio pagani, anasema mke wangu utamchukua wewe, kama sio Mungu hivi ni nini? Ni Olympus. Hizo ndio sadaka zinazotolewa, wengine mpaka anajinyonga. Nasema hivi, kanisa la leo, acheni upagani. Na kuna makanisa ya Kipentekosti yameruhusu mpaka michezo, eti timu za kanisa. Acheni sanamu nyinyi makanisa na maaskofu mnaoruhusu mipira, mnaabudu Mungu anaitwa Olympus, roho ya Kiyunani. Kama nyinyi ni wasomi wa mambo ya kidini, kwa nini mnashindwa kumwelewa Mungu Olympus? Nyinyi maaskofu na watolea macho, maabudu sanamu wa kwanza duniani, nyinyi mmegeuka na washirika wenu wote. Mmeshindwaje kusimama kwenye kweli ya neno la Mungu kwamba Mungu wa michezo ndio Olympus? Kasomeni vitabu vya theolojia, historia mbalimbali za mianzo wa dini, na zingine zimeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Nasema na kanisa lote. Halo? Kanisa, mnanielewa? Wana Mungu tunaelewana? Watu wananuna, ananyong'onyea mpaka ugali hali. We vipi wewe? Acha sanamu hizo, ni sanamu. Mwambie zako sanamu hizi. Unaabudu miungu ya wanadamu wewe. Halo? Unaabudu miungu mpaka mtu anaamua kutembea uchi, anatembea uchi wa mnyama eti kwa sababu nashabikia timu. Usanii wewe. Unaanguka mpaka nywele zimeanguka. Wachungaji tasikia utapoteza mtumishi wa Mungu wa shirika. Acha nipoteze, nipate watu waliopewa wachache tu waende kwa Bwana. Halo? Wachache tu, lakini wanaoabudu katika roho na kweli. Kila unapoona mpira ujue pana zinaa. Watu wanazini, wanatimiza sadaka zao za ibada, waende kuzini. Ni Mungu la nchi. Uchafu na zinaa viko hapo. Turudi kwa Bwana. Sisi tuliokoka tumwabudu Mungu wa kweli, tumche Mungu wa kweli, tusishiriki ibada hizi mbili, ibada ya shetani na ibada za wanadamu. Ni ibada zinazomkosea Mungu. Halo, Bwana asifiwe. Kwa nini kanisa la mwanzo katika Matendo ya Mitume lilikuwa na nguvu? Lilikemea ibada hizi, na ndio maana serikali za dunia ziliamua kupambana na wanafunzi wa kweli. Walisimama kukemea kama ninavyokemea. Hawakuangalia ni askofu ni nani, ni kiongozi gani. Walipinga uharibifu. Serikali za dunia zilitengeneza Wale wafalme wakataka kuabudiwa, wanafunzi wakasimama, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Jamani, amina, haiwezekani. Wakapinga ibada za sanamu. Na katika Ufunuo inasema, najua ukahapo ni kwenye kiti cha shetani unapokaa. Anamwambia, najua unapokaa ni katikati ya kiti cha shetani, na kiti hicho cha shetani, mmiliki wa kiti hicho ni Yezebel. Yezebel maana yake ni kwamba ni kiti cha ibada za sanamu. Wale mnaosoma Ufunuo katika yale makanisa saba, halo, moja ya kanisa inaambiwa najua ukahapo ni penye kiti cha shetani. Dunia, mifumo ya ibada ya kidunia ni mahali pa kiti cha shetani. Mwabudu Mungu wa kweli, mche Mungu wa kweli, acha sanamu wewe. Kwa nini ibada sasa? Kwa nini tunatakiwa ibadani? Mwambie mwenzako, kwa nini unatakiwa ibadani? Kwa nini unatakiwa ibadani sasa? Ibada kwa Mungu wa kweli. Kwa nini unatakiwa ibadani? Ibada kwa Mungu wa kweli. Sababu gani? Namba moja, tunahitajika ibadani kwa sababu ni mahali pa chakula cha kiroho. Kwa nini natakiwa kanisani leo? Natakiwa kanisani leo na siku zote kwa sababu ni mahali pa chakula cha roho. Yeremia sura ya 15 mstari wa 16. Msomaji soma.
Maneno yako yalionekana,
Maneno yako yalionekana,
nami nikayala.
nami nimeyara. Sema maneno ya Bwana yalipoonekana aliyara. Bali pa ibada. Kwa nini tunatakiwa kanisani? Ni kwa sababu bali pa ibada ndipo penye chakula cha Bwana Mungu aliye hai. Kula ukionacho leo. Jamani, amina. Mahali pa ibada ndio mahali pa chakula cha neno la Bwana. Watoto wa Mungu wanatakiwa kukaa kanisani. Madhabahuni ni mahali pa chakula cha Mungu, ni meza ya mikate ya chakula cha Bwana, ni mahali pa utukufu wa neema ya kiroho. Jina la Bwana lisifiwe. Endelea kumalizia.
Na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu.
Maneno yako yamekuwa furaha. Bwana akupe furaha kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana akupe amani kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana akupe furaha kwa ajili ya neno lake. Watu wa ibada wanapofika kwenye ibada, chakula chao ni neno. Kwa nini tunahitajika kanisani sasa? Njoo ule chakula cha Bwana. Njoo ule chakula cha neno la Bwana. Mtu wa rohoni hali kande akaishi milele. Mtu wa rohoni hali mandazi akaishi milele. Mtu wa rohoni hali sana chips akaishi milele. Mtu wa rohoni hana starehe za kimwili akaishi milele. Mtu wa rohoni uishi milele kwa neno la Bwana. Akikosa neno la Bwana, mtu wa rohoni anakufa. Akikosa ibada, mtu wa rohoni hana pumzi ya milele. Na ndio maana neno la Bwana unapolila, nishasema siku ya Ijumaa, lina mambo manne. Namba moja, linakupa umilele. Jamani, amina. Neno la Bwana unapokuja ibadani unakula kwa njia ya masikio, kwa njia ya uelewa, kwa njia ya kulipokea, kwa njia ya kufundishwa. Neno la Bwana linakupa namba moja milele. Namba mbili, linakupa uhai. Sema uhai. Linatoa uhai. Neno la Bwana lina nguvu ya uhai. Namba tatu, linakupa uwezo wa kustahimili mbele za Bwana. Kwa mfananio wa rohoni, linakukinga Geuza na kuwa mtu mwenye uwezo wa kustahimili mbele za Bwana. Namba 4, linakupa utosherevu. Jamani, amina. Na ukamilifu, unakamilishwa. Utosherevu na ukamilifu, unakamilishwa kwa neno la Bwana utaishi. Bwana akakubarikie kwa jina la Yesu. Bwana akakubarikie kwa jina la Yesu. Kaa katika ibada, pana chakula cha Bwana. Watu wasiofika ibadani ni maiti iliyokufa. Watu wasiofika ibadani ndani yao hawana uhai wa milele. Watu wasiofika ibadani ndani yao hawezi kustahimili uwepo wa Bwana. Watakimbia kama Adamu, kama Hawa, kama Kaini. Bwana hawana uwezo. Neno la Bwana linatustahimilisha. Ndio maana Adamu na Hawa kila waliposikia sauti ya Mungu walikaa katika uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, na wamwabudu lazima wawe rohoni. Halo? Mungu alipokuwa anakuja, kwa sababu wana neno la Bwana, walikuwa wanaielewa ni sauti ya Baba yetu, wanastahimili, wanakaa uweponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wasio na neno la Mungu, hata uwepo wa Mungu hawezi kujua, hawaujui. Kama hapa sasa hivi nilipo nyumbani mwa Mungu pana uwepo, hajui, anaona kawaida, kwa sababu hana ibada ndani, hana ibada ndani, ni mkame. Watu wenye uwepo ndani wana neno. Neno linaweza kuwatambulisha anayekuja sasa hivi hapa ni Mungu, hapa sio pepo. Sasa hii ni Mungu ananitembelea hapa, ni nguvu za Mungu hapa, sio maigizo ya sanaa za watu hapa, hakika ni Bwana yu hai. Nasema pokea katika ibada leo uhai wa kiroho, uzima wa kiroho, umilele wa kiroho, uwepo wa kiroho, ustahimilivu wa kiroho. Pokea neema kwa jina la Yesu aliye hai. Uishi, uishi kwa jina la Yesu. Watu walio kwenye uwepo wa Bwana wanaishi milele. Mwambie mwenzako, lile neno la unabii linalosema sitakufa nitaishi halitimii tu kama maigizo ya kutamka tamka. Linatimia pale unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu na kulila neno la Bwana, ndipo linapotimia. Lile neno halitamki ovyo ovyo. Utasikia huko chooni, sitakufa nitaishi. Unaiba, utasikia sitakufa nitaishi. Huko kwenye ibada za mafuta na upako wa mafuta feki, sitakufa nitaishi. Wacha ujambazi wa kiroho. Lazima ukae rohoni kwanza, ubadilishwe na Mungu, ugeuzwe na Mungu, uwe mfano wa Mungu, yaani utubu dhambi, usiwe na dhambi. Ndipo lile neno likishakuja ndani linaanza kufanya kazi, operation yake, linakulinda, linakuhifadhi, linakutia nguvu, linakufanya uendelee kuwa milele hai. Pokea neema ya Yesu, pokea nguvu ya uhai wa milele. Sema sifi leo. Ndio maana Yesu anasema hivi, kuna aina mbili za watu katika ubinadamu. Mwambie mwenzako, kuna aina mbili za watu katika ubinadamu. Wote ni watu, lakini tumetofautiana. Kuna binadamu wa kwanza ambaye asipopatikana ibadani kwa sifa ya utakatifu, ametubu dhambi, kaacha dhambi, ni binadamu wa kawaida. Hata kama atafika kwenye nyumba za ibada, lakini hana ibada ya Mungu wa kweli, ni binadamu wa kawaida, haendi mbinguni, hana sifa zile nilizozitaja za umilele. Lakini kuna binadamu wa pili ambaye yeye anaishi kwenye dunia mbili. Anaishi kwenye dunia ya wanadamu wote, alafu anaishi kwenye dunia ya watu wa rohoni. Jamani, amina. Watu wa nini? Huyu binadamu wa pili anaishi katika pande mbili katika wakati mmoja. Huyu anaishi madhabahuni. Hata kama utamwona amerudi nyumbani kwenda kupika ugali, huyu yuko madhabahuni milele. Halo? Hajaondoka madhabahuni wapi? Milele. Huyu siku zote yuko uweponi pa Baba. Hata kama unamwona leo kabeba jembe yuko kulima, usifikiri yuko kulima. Anafanya yale, anaoperate rohoni, lakini yuko duniani afu kwa Baba saa hiyo. Huyu mtu Ana uhai wa milele. Jamani, haleluya. Ana uhai wa nini? Kwa lazima ujue kuna vituo vingine vya ibada havina sifa ya kuwaongoza watu kwenda kwa Mungu, ila ni vituo vya ibada pia. Vingine ni vituo vinavyosema kichwani ziliama, moyoni Mungu aliondoka, mabegani utukufu uliama. Hivyo navyo ni vituo vinaabudu miungu ya Kiyunani. Hivyo ni watu wa kundi la kwanza katika ubinadamu. Jamani amina. Jamani amina. Katika nini? Ubinadamu. Kundi la pili ni wale wanaoamini kunywa pombe sio dhambi. Ni kundi na lenyewe unakuta lina kituo, sema vituo vya mazoezi ya ibada, ila sio ibada kweli. Vinaruhusu pombe, vinaruhusu ndoa mbili mbili, vinaruhusu wake wengi wengi, navyo ni vituo. Hapa nazungumza zaidi ya vituo vya mifumo ya kidini. Nazungumza ibada ya kweli kwa mtu wa Mungu wa kweli aliye na ibada ya Mungu aliye hai. Jamani, haleluya. Mwambie chagua uko kwenye kituo gani? Hapa nataka urudi kwa Mungu wa kweli na ibada yenye viwango vya watu waliotobo, sio wake wawili. Humo ndani kuna mashoga, humo ndani kuna watu ambao kaacha mke kaoa mwingine. No, no, no. Lazima uwe na viwango vya utakatifu kweli kweli. Ndicho nachosema ibada ya kweli, na mtu anatakiwa kuja kwenye ibada hiyo. Sikwambii uende kwenye ibada ya mashetani, wala sikufundishi uende kwenye ibada za watu zilizotungwa na wanadamu. Hizo hapana. Hapa ni kwa Mungu aliye hai tu. Bwana asifiwe. Hawa wanaokaa kwenye ibada za Mungu aliye hai, naomba nikwambie hawafi. Yesu anasema wajapokufa wanaishi. Hawa ndio binadamu wa kundi la Mungu wa kweli. Wanaonekana kwenye ulimwengu wa dunia hii wamepotea, lakini ulimwengu wa Mungu wako milele. Jamani amina, wapo milele. Alafu Yesu akawaambia, sikizeni, hata mnaofikiri mmezika wenzenu pale wamelala. Jamani haleluya, wamelala. Yaani mmeamua tu kufanya kazi, mmeamua kuondoa kwenye nyumba za matofali, sasa mmeenda kuwalaza mahali ambapo hapana mwingiliano wa kelele. We mama, mbona hujanipa bajeti ya ndoa? We baba, mbona hujanipa bajeti ya ndoa? Sikiliza, pale ni utulivu wa milele. Kalala, anasubiri siku ya ufufuo katika utakatifu, siku ya ufufuo katika utakatifu, siku ya uamsho katika utakatifu. Jamani amina. Bwana akupe uhai katika ibada hii, akupe umilele katika ibada hii, akupe pumzi isiyoisha katika ibada hii. Maana tunapokuwa ibadani kama hivi tunapewa upumzi isiyokata. Mungu akupe neema ya ibada ya kweli. Mwambie mwenzako usiache ibada, maana ukikosa ibada umepoteza uhai wa milele. Halo? Ukiacha ibada umekosa bajeti ya chakula cha kila ibada anachokitoa Mungu kwenye ibada. Unapoteza bajeti. Baba yako anakuandalia chakula kingi, alafu anakuta mtoto aliyeandaliwa hayupo. Mungu anaona watoto wananidharau hawa. Hivi naeleka jamani? Kila unapoona pana ibada, siku ya ibada, siku kwa Mungu wa kweli, narudia, kwa Mungu wa kweli, siku hiyo kuna done ya kwako. Kuna done ya nini? Donation ya kwako. Kuna cha kwako pale cha rohoni. Usikose ibadani. Mungu akusamee unayekosa ibadani kwa kweli. Mungu akusamee bure. Na kwa nini ukose ibada? Do it. Ule chakula hiki. Jamani amina. Kula chakula hiki. Mtasoma maandiko kitabu cha Yohana sura 6 mstari 46, 57, 58. Kumbukumbu la Torati 8:3.
Ayubu 23:12, Ezekiel 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, Ezekiel 2 mstari wa 8 hadi wa 10, Ufunuo 10 mstari wa 9 hadi wa 11, Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Narudia, Yohana 6 mstari wa 49, mstari wa 57 hadi 58, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3, Ayubu 23 mstari wa 12, Ezekiel sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, Ezekiel sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10, Ufunuo 10 mstari wa 9 mpaka 11, Isaya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hiki ni chakula. Kila utakaposoma maandiko utaona Mungu anakuambia kula ukionacho, kula chakula hiki. Tunakula kwa njia ya kusikia, tunakula kwa njia ya imani, tunakula kwa njia ya kukaa kwenye kusanyiko, tukae pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kwenye Waebrania ile tulishasoma, wale tuliokuwepo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 5 tulishasoma mstari wa 4 mpaka wa 6 tulishasoma. Msikose ibadani, na hapo ndipo mkatolee matoleo kwenye nyumba alipopachagua. Kiti cha Mungu kwenye ibada ni kanisani. Mungu hakai popote. Mtasikia kwenye YouTube nisharusha. Mungu hakai popote. Mungu hakai uchochoroni. Mungu hakai kwenye nyumba za watu. Mungu anakaa kwenye ibada. Anasema hapo ndipo nitakapokaa. Alafu kwenye Wakorintho Paulo anasema sisi ni nyumba ya Bwana, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tafsiri yake ni kwamba Mungu hakai mahali ambapo hapana ibada. Wewe kwa nini Mungu akae ndani yako? Umeshakuwa ibada, ni mwabudu wa Mungu wa kweli, ndio maana anakaa ndani. Jamani, amina. Halo, hauna ibada haji kukaa kwako. Kwa Mungu analikalisha jina na anakaa penye ibada. Yesu anasema mimi na Baba yangu tutakuja kwako, tutakaa ndani yako. Maana yake kuna ibada ndani. Pokea roho ya ibada katika jina la Yesu. Pokea roho ya ibada. Wasiomcha Mungu ni wasaliti. Wasaliti wote hawajagi ibadani wala wapendi ibadani, ni wachukiza Mungu. Wasaliti wote hawafikaji ibadani, ni wachukiza nani? Mungu. Na Mungu hawapendi, ni chukizo, hawajui kwa nini wameumbwa. Usimsaliti Mungu kwa kutokaa mahali anapotakiwa uwepo ibadani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si tu katika vituo vya ibada vinavyoitwa katika lugha za kibinadamu vya ibada, ibada ya Mungu wa kweli, na wenye viwango vya kutoa ibada hapo, sifa zao wawe wametubu dhambi kabisa kabisa, wana utakatifu halisi, sio ule utakatifu aina saba niliokuwa nausema. Lakini mbili, watu wao wawe wamejaa Roho Mtakatifu. Nne, wamejitenga na dunia nzima, yani dunia nzima manake hakuna wanachoiga popote katika taifa lolote. Vitu vya dunia wamevikataa. Halo, wamevaa utu wa Kristo Yesu. Namba 6 si 7, wametafuta viwango vya ubora katika kuabudu kwao. Hawana kiburi ndani, hawana jeuri, si wachoyo kwa Mungu, wanyenyekevu, wenye bidii katika kumpenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawana upinzani na neno la Mungu, wana viwango. Mtu anaenda kanisani, libishi kweli, libishi lijuaji, umekuwa Mungu. Halo? Yaani afika kanisani lijuaji, likosoaji. Wacha ujinga, hata Mungu hajawahi kupinga. Anasema yeye analiangalia neno ili atimize. Hajawahi kupinga. Yeye mwenyewe Mungu hapingagi. Wewe umeanzaje kupinga?
Yeye analiangalia neno, kila sentence anaiangalia kila siku kwa maisha ya mtu huyu, anaangalia neno, okay, leo nimtimizie. Hapingi. Umepeleka sadaka, anasema Yesu ametoa, analitimiza. Umepeleka maombi, anasema Yesu leo amepeleka maombi, anatimiza. Anaangalia neno. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, Mungu uchungulia sefuria ya watoto wake. Jamani, haleluya. Anaichungulia sefuria ya watoto wake, chakula kimeisha ama kimo? Kama kipo, anawaambia wanangu, zidini kura, zidini kura, zidini kura, kureni mkionacho. Kuna aina mbalimbali. Nina washirika siku hizi wa kila siku ibada tunaongea. Wengine wananiuliza maswali, Pastor, ni lini utafika kwetu? Sasa wale wanaouliza maswali wana zile maiki zinazotafsiri lugha zao na huwa na wajibu. Wengine utasikia wanasema pray. Siku hizi nimeanza kucomment hata kwa lugha ya Kiingereza na wajibu kwa Kiingereza kwenye baadhi ya Facebook. Na wajibu unaandika pale kwa Kiingereza. Na mjibu wengine naombea. Na mtoto anasema naomba nitamkie maneno, kwa namwandikia pale kwenye Facebook anaona. Anasoma na muandikia kwa Kiingereza. Na yani watu nifundishe, watu wanataka Mungu na watu wanataka Mungu. Yani wako mbali wanatafuta kuja kuabudu hapa. Alafu aliyeko hapa haoni umuhimu. Hivi naeleweka kanisa? Haoni umuhimu. Ila kwenye ibada yenye vituko utasikia oh haleluya, pokea gari. Gari naliona linatembea kwenye magoti. Utasikia hey, hapa ndipo pana upako, acha uhuni.
Imetoka wapi hiyo gari?
Ehe. Amesema Mnyakyusa mbunifu limetoka wapi? Gari linatembea kwenye miguu, umekuwa mchawi. Itaanza kudrive. We, si usanii huo. Tuna drive hewa. Acha tu dunia hii, kuna ibada za kihuni za wanadamu, wamejitungia wanadamu. Jamani, weka vizuri. Za wanadamu. Hisia, ibada za hisia za wanadamu. Mwameza kufanya kazi, lima sana mahindi, fuga sana mbuzi, ndo tanua gari, ndo tajenga gorofa, ndo tapanda ndege, ndo tasomesha mpaka Ulaya. Tembea, uza uji, fanya kazi. Hakuna nyumba inayokuja tu hivi. Hata Musa na upako wote aliambiwa nenda kakate miti. Musa alikuwa na upako. Tena jamaa alikuwa anaonana na Mungu uso kwa uso. Lakini Musa hajawahi kusema naomba unipe nyumba. Mungu alimwambia dogo, waambie Israeli wapande mitini, wakachinja wanyama, mtengeneze ngozi, kisha nijengeni hema. Wewe umelipata wapi hilo somo? Ni ufunuo wa Mungu upi? Kaeni kwenye ibada za Mungu wa kweli na watumishi wa Mungu wa kweli. Haleluya. Danieli alikuwa na ufunuo mpaka anasifiwa, anaambiwa Danieli, upendwaye na Bwana, nimekuja leo nikupe majibu yako yaliyozuiliwa. Danieli anapopokea majibu yalikuwa ni kwa ajili ya kutoka. Hawakupeperuka Israeli. Palikuwa na kazi ya kuomba mpaka majibu yakatokea. Haviji tu bila ibada za maombi. Jamani, amina. Eti nitapokea hata nisipoomba. Acha. Acha. Lazima ugharimikie wajibu. Tumika, ingia gharama. Lipia gharama, mpaka vyaloni ni gharama. Yaani tu hapa penye na kuhubiri na kuambia ni gharama. Nakaaga ndani tu. Sio kwamba sipendi kuzurura Mwanjelwa, sipendi kutembea kama wengine wanavyopenda. Usifikiri sipendi kuja kukaa kijiweni. Saa ngapi? Usifikiri sipendi. Naogopa chungu cha Bwana kisikose chakula chake. Jamani, amina. Kisikose chakula chake. Mungu akakupe neema katika jina la Yesu. Bwana akupe neema katika jina la Yesu.
Jambo lingine la pili, kwa nini tunahitajika ibadani? Ibada ni mahali pa ufufuo. Sema ni mahali pa ufufuo. Ezekieli 37 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Tutasoma kwa mafungu mafungu. Kwani tunahitajika ibadani? Hapa ni mahali pa kufufuliwa. Watu waliokufa wafufuliwe. Na kabla hajasoma niseme kama nilivyosema Ijumaa, nikupe tu mazingira ile andiko ili sio kachanganyikiwa ukweli wa hilo andiko, ukweli. Bonde linalotajwa hapa sio bonde kama unavyoona bonde, ama uwanda unaosemwa hapo sio uwanda unaojua wewe, na makaburi yanayotajwa hapa sio makaburi unaojua watu wanaenda kuzikwa kabisa kabisa kule makaburini. Hizi ni lugha za kinabii. Sema lugha za kinabii. Halo? Hapa anaposema mifupa katika bonde ni hivi, ni zile nchi ambazo ziliwateka Israeli zikawapeleka utumwani, ikiwemo Babeli, Ashuru, vinchi ambavyo vilikuwa na watumikisha Israeli, wanachukuliwa wanapelekwa matekani. Bwana anapowaona anaona watu wao wako kwenye bonde la kifo, bonde la mifupa mikavu. Halo, anaona Israeli, yani Yuda wako Babeli. Ezekieli akatokewa na Mungu akiwa kwenye mji wa Kebari. Chini yake palikuwa na mto Kebari. Wale mnaosoma Ezekieli sura ya kwanza, alipokuwa anapokelea maono, akaonyeshwa taifa kama jeshi la mifupa limekufa, limebaki mifupa mitupu, halina uhai, halina pumzi, halina afya. Kisha naona ni kama pana makaburi. Ndipo Bwana akamwambia Ezekieli, je, mifupa hii yaweza kuishi? Maana yake watu hawa walioko uhamishoni Yuda, walioko makimbilioni, yani wametawanyika katika nchi mbalimbali za dunia. Kwa sababu gani? Kwanza walimkosea Mungu, walikuwa ni Mungu aliwatawanya. Hivi naeleweka jamani? Sio zile injili za kusikia ni bonde. Ni kweli ni bonde la uamsho, lakini ni bonde la uamsho nini? Hii ni picha ya kinabii. Hivi naeleweka? Wapo ni uhamishoni, wako kwenye nchi za uhamisho huko. Mungu anaona kama vile wametupwa kwenye ni watu waliotupwa, wako kwenye bonde. Wako kwenye bonde. Nasema hivi, mtu asipokaa ibadani, Mungu anamuona yuko nje ya uwepo wake, ni mtu wa mataifa. Maana yake kwenye unaishi kama watu wa mataifa. Hilo ni bonde, hilo ni bonde. Jamani, eleweka vizuri. Unatakiwa sasa roho ya unabii ije. Ezekiel anasema tabiri, je, yaweza kuishi mifupa hii? Mingine anaiona iko Ufilipi, mingine anaiona iko nchi mbalimbali za wanadamu. Tabiri mifupa ikaanza kusogelea na mfupa kwa mfupa mwenzie, nyama ikaanza kurudi nyama juu ya nyama nyenzake, mishipa ikanarudi, ngozi inarudi. Kisha akasema breathe x healing, tia pumzi. Anasema emea ndani yao, Ya neno la Bwana. Alitumia neno, mwambie mwenzako, alilituma neno lipate kuwaponya. Mungu anasema nitalituma neno nalo litawaponya. Neno alilolituma liliwafikia mataifa. Ndani mwa mataifa walikuwemo Yuda. Jamani, amina. Katika hesabu zetu sisi za hivi karibuni, mwaka 1948 Israeli wakaanza kurudi. Wakaanza kurudi. Wayahudi wanatoka kwenye makaburi wanarudi pale. Neno la Bwana linawarudisha ndio uhai. Nasema sikia neno la Bwana, utaishi leo. Hapa kwenye ibada ni mahali pa kufufua. Unaposikia neno la Bwana utatoka kwenye dhambi, utatoka ulikoshikiliwa, utatoka kwenye mikono ya shetani, utatoka kwenye mikono ya mapepo, utatoka kwenye mikono ya zinaa, utatoka kwenye mahangaiko. Maana Bwana anakuona umekufa, ni mfu. Sasa pokea uhai. Ezekieli akatabiri, mifupa ikaja. Mwambie mwenzako, roho ya umoja katikati ya kundi ikaingizwa kwa neno la Bwana. Roho ya kukaa pamoja kwa neno la Bwana ikatumwa. Bwana tupe roho ya umoja katika ibada, tupokee roho ya uhai. Bwana atawakusanya walevi, watakuja ibadani, maana walikuwa ni mfano wa Mungu, ni sura ya Mungu, wametawanyika. Ni Yuda waliotawanyika. Jamani, amina. Ni Yuda waliotawanyika. Hili ni bonde la ufufuo. Soma sasa mwanangu, ili tuende pamoja kuanzia kwanza.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Bwana mchana wa leo uwe juu yetu, na asubuhi ya leo uwe juu yetu. Jamani, amina.
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
Naye akamchukua nje katika roho. Sema alimchukua katika roho ya Bwana.
akaniweka chini katikati ya bonde,
Akamweka chini, akamweka katikati ya bonde. Manake Ezekieli mwenyewe alikuwa pale pale Babeli, kwenye nchi ya utumwa. Akamchukua akasema, kaa hapa uone sasa, nikuonyeshe mlivyo.
nalo limejaa mifupa.
Nalo limejaa mifupa. Anaona taifa watu wa taifa lake, anaona kama mifupa. Mungu anamuonyesha, tazameni mlivyo.
Akanipitisha karibu nayo,
Akampitisha karibu nayo, anaona kabisa ni wazima, lakini kwa jicho la rohoni anaona ni mifupa. Mungu anamwambia, tazameni mlivyo, hamna ibada, mmeshakufa, ni kama bonde, mmekusanywa kwenye eneo moja, mmekufa wanangu, ni makaburi. Jicho la mbali analiona, na Bwana akuone leo. Yamkini umekaa hapa tunaonana kama uko mzima, lakini kumbe rohoni umekufa, sio mtu hai. Sauti ya kwanza ilikuwa ni kuwakusanya, na sauti ya kwanza ni njooni ibadani. Sauti ya pili ni kupulizia pumzi. Jamani, amina. Anawaona Mungu, anaiona dunia, wanadamu wako kwenye bonde la mifupa, hawana ibada hawa, wanatakiwa kukusanywa wakae kwenye nyumba za ibada, kisha wapigwe pawa ya kiroho, ufufuo hai halisi. Jina la Bwana libarikiwe. Soma, endelea.
na tazama, palikuwa na mifupa mingi
Tazama, palikuwa na mifupa mingi. Yaani Israeli ni kama Yuda ni kama mifupa.
katika ule uwanja, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Nayo ilikuwa mikavu. Mwenzako, hali ya rohoni imekauka. Kwa nini? Wako Yuda kule hawana ibada, wengine wako Ashuru hawana ibada, wengine wako Samaria hawana ibada, wengine wamebaki pale Yerusalemu wametawanywa. Makuhani wa kulisha neno la Bwana hawapo, manabii wa kutafsiri lugha za kinabii wamekoma. Israeli wako bondeni katika maeneo mbalimbali, anaonekana wako bondeni. Nasema leo Baba akupe roho ya neno, akupe njaa ya neno, akupe kiu cha neno, akupe shauku ya neno. Neno likipotea ndani ni sawa na mifupa mikavu isiyo na chochote. Pokea neno la Bwana.
Uko kwenye bonde gani? Kanisani pako pana neno la kweli? Eneo unaloishi kuna ibada ya Mungu wa kweli? Familia ina ibada ya Mungu wa kweli? Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Uko kwenye bonde gani? Mtenda kusoma Ezekieli nzima, mstari wa kwanza mpaka wa 6 ni urejesho wa Mungu. Sema urejesho. Urejesho na maono. Sema urejesho na maono. Mungu anaturejesha kisha tuone tulivyo. Ni urejesho na maono ya Bwana. Mstari wa 6 mpaka wa 7 ni wito wa kukusanywa. Ndio maana leo wainjilisti wanahubiri tubuni mrejee. Wanakusanya watu waliokufa kutoka kwenye maisha ya kawaida huko, wamekufa na dunia, dunia imewachakaza, wametekwa, ni mateka, wamehamishwa kutoka kwa Mungu. Sasa wako duniani, wako vilabuni, wako kwenye zinaa, wako kwenye washerati, wengine wamevaa misalaba wakidhani ndio Yesu yuko kwenye msalaba. Wako utumwani, wanahubiriwa. Mstari wa 9 mpaka 10 ni roho ya uamsho. Jamani, amina. Uhai na ufufuo kwa neno la Bwana. Pokeeni roho ya uhai, pokeeni uamsho mpya. Wa 12 mpaka wa 13 ni makaburi yanafukuliwa. Jamani, haleluya. Makaburi yanafanyaje? Yanafukuliwa. Vitu viovu vitoke ndani, tamaa zitoke, kiburi kitoke, sanamu itoke, kila dharau itoke, kutokumheshimu Mungu kutoke, hali ya kutokutii kutoke. Pokeeni uhai katika jina la Yesu. Vitu viovu vimekaa ndani, ni makaburi. Alafu mstari wa 13 mpaka 14 Mungu anamwambia Ezekieli, hawa ni jeshi kubwa, ni nyumba ya Yuda, nyumba ya kuasi. Sasa wanaishi. Jamani, amina. Natangaza leo, mahali pa ibada ni mahali pa uamsho, mahali pa ufufuo, mahali pa kutiwa nguvu, mahali pa kurejeshewa vitu, mahali pa kukabidhiwa mamlaka mpya, mahali pa kutangaziwa kibali na nafasi mpya. Bwana akupe neema. Jambo lingine, kwa nini? Jambo la tatu ni mahali pa kumtafuta Mungu na upatikana hapo. Ndio mahali pa kumtafutia Mungu na kupatikana hapo. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura 4 mstari wa 29. Hapa ndipo Mungu upatikana na watu wanaomtafuta Mungu huja kwenye ibada, mahali pa ibada. Nisomee mstari wa 29.
Lakini huko kama mkimtafuta Bwana
Lakini huko kama mkitafuta Bwana
Mungu wako
Mungu wako utampata.
utampata, ukimtafuta
Ukimtafuta kwa moyo wako wote
kwa roho yako
na roho yako yote. Mpaka mstari wa 31.
Na wakati uwapo katika mashaka,
Na wakati utakapopita kwenye kipindi cha mashaka, kwa kuwa tu uko kwenye ibada utampata. Hata kama mashaka yatakuja, hofu itakuja, kushindwa kutakuja, kukata tamaa kutakuja, kusukwasukwa kutakuja kwako, ikiwa upo kwenye ibada. Anasema hivi,
ukiisha kupatwa na mambo hayo yote,
ukisha kupatwa na mambo hayo yote, siku hizo za mwisho hizo utamrudia Bwana
siku za mwisho utamrudia Mungu na kuisikiza sauti yake,
na utaanza kwa upya kuisikiliza sauti yake.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako
Kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, hata kukosa wala hata kuangamiza
ni Mungu wa rehema, hata kukosa wala kukuangamiza, wala hatalisahau agano la
wala hata sahau lile agano la baba yako
alilowaapia.
Jamani, Bwana apewe sifa. Sasa hapa sio kila agano, maana kuna mababa zetu waliabudu mizimu wakawa na agano la mizimu. Hapa ni agano takatifu. Bwana asifiwe. Wewe familia yako umewafundisha Mungu na wanatembea katika Mungu, ni watu wa ibada. Hilo agano la ibada watoto wako hawatalisahau. Wazazi wako walikufundisha Mungu, lile agano la wewe na watoto wako wewe mwenyewe utalisahau. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Ni mahali pa ibada, na huko ukimtafuta Mungu kwenye nyumba ya ibada utampata. Njooni mahali pa ibada mtampata Mungu. Kaeni ibadani, Mungu anapatikana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapatikana hapo. Watu wakimuita Mungu atawaitikia. Sulemani alielewa neno hili. Siku ya uzinduzi wa hekalu aliongea maneno ya ufunuo, akasema, nyumba hii ni kwa ajili yako e Bwana, katika Wafalme. Mahali hapa watu wako watakuja hapa, wataingia ndani ya hekalu hili, wataliitia jina lako. Watu wako nchi itakapopatwa na shida ya janga la njaa, wakiomba hapa watasikilizwa. Na nchi ikipigwa kwa magonjwa, wakija hapa Bwana utaponya. Wajapo watu na ndoa zao utasikiliza. Kasomeni kitabu cha Wafalme wa Kwanza na Nyakati, utaona maombi ya Sulemani anapozindua lile hekalu la ibada, maneno aliyoongea akasema, hata watu wakipigwa na tauni wakija hapa kwa nyumba ya ibada wataponywa. Jamani, amina. Ndio hapa Mungu anasema mahali pa ibada hapo ni mahali watu watakapomtafuta. Njoo hapa, una maombi binafsi, njoo uombe. Kaa hekaluni uombe. Kwa nini nyumba za ibada zinatengwa special kwa ajili ya utulivu, ili mtu akae hapo apate utulivu, amsikilize Mungu na Mungu ampe maelekezo. Jamani, amina. Ingewezekana kila mmoja akae chumbani kwake au afanye ibada, lakini Mungu anasema tukusanyike kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko lingine, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 29 hadi 31. Sura ya 5 mstari wa 29, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 29 hadi 31.
Laiti wangekuwa na moyo kama huu
Laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote,
ndani yao siku zote, wakunicha na
wakunicha, yani kuniheshimu, kuniabudu, kuninyenyekea, wangekuwa na moyo siku zote. Kuna siku hapa nimekufundisha, nimesema hivi, Mungu hamchoki mtu, kila siku anamtaka ibadani. Kila siku anamtaka nini? Ibadani. Kila siku Mungu anataka tuwepo ibadani. Wangekuwa na moyo huu wa kunicha siku zote. Sasa angalia, wanadamu wanachoka ibada. Wanadamu wamechoka na ibada. Kwa namsikiliza mhubiri mmoja anasema, yani ibada za katikati ndio watu kabisa hawapo. Afadhali Jumapili tunawapata hata wapagani nao wanaingia hapo Jumapili, wapagani. Angalau wahubiri tunatiwa moyo siku za Jumapili na wapagani. Lakini watu wa Mungu wa kweli wamechoka. Wamechoka, na ni kweli wamechoka. Sababu za kuchoka ni 7 ambazo mimi naziona kimaandiko. Cha kwanza, wamepoteza tumaini juu ya Mungu wao wa kweli. Wameshawishiwa na dunia na shetani. Sababu ya pili, wamechoka na ibada kwa sababu utakatifu umeondoka mioyoni mwao. Nafasi ya Mungu haipo. Nafasi ya Mungu ikiondolewa, mwanadamu hawezi kuja ibadani. Kinachobaki pale ni shetani kuchukua nafasi. Namba 3, Roho Mtakatifu amewaacha watu kwa Sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetupa nguvu mpya ya kumfikia Mungu. Anatugeuza kutoka katika hali ya kibinadamu na kutugeuza kuwa mfanano wa Mungu ili tustahimili. Hivi naeleweka vizuri? Namba 4, watu wamekosa hofu, hawana hofu ya Mungu kabisa, hawajali. Tatu, wamejivisha matumaini na ujasiri usiowahi kutokea hata kwa shetani, kwamba Mungu ni wa rehema tu, anaweza akanisamehe saa yoyote. Wamejivisha tumaini na ujasiri ambao haujawahi kutokea hata kwa shetani. Shetani utetemeka sikiapo sauti ya neno la Bwana. Maandiko yanasema anatetemeka. Watu wamejikinaisha, wamejivika hali fulani ambayo haijawahi kutokea hata kwa shetani. Namba 6, roho ya upuuziaji imekamata mioyo ya watu. Upuuziaji juu ya Mungu umezidi. Kiwango cha kupuuza mambo ya Mungu kimepanda juu kuliko wakati wowote kwa kizazi hiki. Mwisho ni kizazi kisichowahi kumjua Mungu, Mungu tunayemhubiri tuliotangulia huko nyuma, kama ambavyo kizazi kilichozaliwa kwenye safari ya Joshua hakikujua Mungu wa Musa, hakikujua nguvu ya Mungu iliyowatoa Misri, hakikujua Mungu aliyepasua bahari ya Shamu, hakikujua Mungu aliyepasua Jordan, hakikujua Mungu aliyetikisa mataifa mpaka yanakimbia yenyewe bila kuwakemea. Ni kizazi ambacho kimebaki na kusimuliwa Mungu alitenda. Ni kizazi ambacho hakijaona mkono wa nguvu. Kwa nini hakijaona? Wale waliopo kwenye zamu hizi nao wamechakachua. Kwa Mungu wa kweli hawamuoni, wanaona Mungu wa maigizo. Lakini neno la Mungu wa kweli na uzito wake limechakachuliwa. Leo zinahubiriwa faraja, faraja sasa ili kukusanya kundi, faraja nyingi, maonyo na makemeo kuhusu utakatifu havipo leo. Hivi naeleweka vizuri? Havipo. Ukali juu ya dhambi haupo. Nasema na kila mtu, badilika, tengeneza, amka kwa habari ya kuinua viwango vya Mungu wa kweli. Kwa kanisa limechoka. Mwisho, jua hitaji la Mungu katika ibada. Jua hitaji la Mungu katika ibada. Lijue hitaji la Mungu katika ibada. Kwa nini Mungu anataka tuje ibadani? Anataka tujue hitaji lake hapo ni nini. Jua hitaji la Mungu katika ibada hii. Naomba tusome maandiko haya manne. Tuanze na Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12 mpaka 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 13. Nisomee.
Na sasa Israeli,
Na sasa enyi watu,
Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako anahitaji nini?
anataka ila umche Bwana.
Jambo la kwanza, toa heshima kwa Mungu, umche, umwabudu Mungu. Toa heshima, mche Bwana, mheshimu Bwana. Acha kudharau Mungu kwenye ibada, acha kupuuza ibada. Anataka heshima ya ibada. Yaani kila ukija ibadani, mche Bwana, abudu Mungu, mwimbie Bwana, msifu Bwana, tulia uweponi pake, sikiliza neno la Bwana. Neno mche ni heshima. Mche ni kichwa cha kupondeka kwa damu. Jamani, haleluya.
Namba 2. Soma.
Na kwenda katika njia zake zote
Tembea katika mpango wake wote.
na kumpenda
3, mpende.
na kumtumikia Bwana
4, fanya utumishi kwa Bwana, tumika.
kwa moyo
Usikae tu ibadani bila utumishi. Usikae tu ibadani. Mungu anapenda utumishi. Tumika kwenye nafasi mbalimbali, kwenye vikundi mbalimbali. Tumika, fanya usafi. Tumika, toa, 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 tumtumikie Bwana. Usikae kanisani tu kama vile gogo tangu limekatwa limekalishwa pale pale. Tembea kwa utumishi ndani ya kanisa, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kutoa pesa, kwa njia ya kushuhudia, kwa njia ya mifungo, kwa njia ya uimbaji, kwa njia ya praise. Tumika, usikae kanisani hapa tu. Bwana asifiwe. Tumika kwenye maombezi, ubiri watu, fundisha neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ongoza watu, usikae tu. Jambo lingine.
Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana
Shika sheria na kanuni za Mungu. Shika sheria na kanuni za nini?
zinazokuamuru leo.
Yaani tumekuja hapa ni zaidi ya kujifunza, ni kushika. Halo? Ni zaidi ya kujifunza, ni kushika nini? Kushika neno la Bwana ni kuyaweka, ni kuweka vitu kwenye matendo. Pokea neno la Bwana, shika neno la Bwana. Kanuni zake zishike, zitende. Nilishasema sana, wanaokujifunza mara zote hawatendi, lakini wanaoshika neno la Bwana mara zote wanatenda. Ni watendaji wa nini? Wa neno, sio wasikilizaji tu, sio watu wa kujifunza. Leo mchungaji amedadavua. Wanashika. Lakini mtu anayekuja kanisani ni zaidi ya kujifunza. Hapa ni kushika. Kushika ni kutendea kazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikutolee mfano mwingine unielewe. Kuna pale maisha ya ndoa ni maisha ya kujifunza. Mwambie wenzako, maisha ya ndoa kanuni yake inayoongoza ni kujifunza. Kanuni yake inayoongoza ni nini? Ndoa ni darasa lisiloisha kila siku. Leo nitakavyoishi na wewe sio kesho. Kwa nini? Mimi kwenye ufahamu na kwenye kukua nina mabadiliko ya kila hatua za dakika na siku. Hivi naweka vizuri? Ndio maana ndoa kila siku ni kujifunza. Leo niliishi hivi, kesho kumekucha mwanadamu amebadilika na hasira, jana alikuwa mpole. Inabidi leo nijifunze naishije naye ili siku iishe, tutafute kesho. Jamani, amina. Leo ameamka na upendo, kesho ameamka na chuki. Leo unajifunza, leo niishije naye kwenye kaupendo wake na kwenye chuki. Kwa ndoa ndo tunajifunza. Halo? Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Lakini neno la Mungu ni kushika. Lenyewe linataka kushika, ni kuwajibika, kutendea kazi.